Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. P Diddy ni jina kubwa sana hapa nchini Tanzania, duniani kwa ujumla. Huyu ni msanii kutoka pale nchini Marekani aliyejizolea umaarufu sana mkubwa sana katika mikwaju mingi sana, msanii wa hip hop ambayo aliteka dunia nzima. Lakini pia nataka nikuletee mapya yaliyoibuka kutoka kwa msanii huyo ambaye anakabiliwa na mashtaka kadha wa kadha mpaka sasa. So msanii Sean Diddy Combs maarufu kama Diddy amekosa haki ya kupatiwa dhamana kwa mara nyingine baada ya kushtakiwa kwa kesi nyingine ya kuvunja sheria za gereza na kuwasiliana na mashahidi kupitia simu za wafungwa wengine na kutumia simu hizo kwa njia tatu kuzungumza na watu ambao hawako kwenye orodha yake ya mawasiliano iliyoidhinishwa ili kuwalaghai kifedha wasitoe ushahidi mahakamani. Msanii huyo kutoka nchini Marekani alikamatwa Juni mwaka huu kwa mashtaka mbalimbali yanayomhusu unyanyasaji wa kingono na biashara ya ngono. Baada ya kukataliwa rufaa, msanii huyo amekuwa akijaribu kutafuta mbinu mbalimbali za kutaka kesi yake ifutwe na iondolewe kwa mashtaka hayo. Waendesha mashtaka pia walisema uhakiki wa simu zinazorekodiwa pia uligundua kuwa Diddy aliagiza familia yake kuwasiliana na mashahidi watarajiwa katika kesi yake. Bwana Combs mwenye miaka 55 kwa sasa yuko kizuizini huko Manhattan na alikana mashtaka yote yaliyofunguliwa dhidi yake. So hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zinatamba kule unyamwezini, hasa upande wa burudani pale Marekani, kutokana na hiyo kesi ambayo P Diddy inamkabili. So mwezi huu alitakiwa pia asimamishwe kizimbani kwa ajili ya kujibu mashtaka, lakini kutokana na alivyokuwa anawasiliana kwa njia ya siri na wale mashahidi, ndio maana kesi yake pia itazidi kuendelea na amenyimwa dhamana, atabaki kule kule rumande mpaka pale watakavyojiridhisha kuwa ni yeye hana hatia na hayo mashtaka ambayo walifunguliwa hii Juni mwaka huu. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza katika kutembelea channel yetu, usisahau kusubscribe, na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza ukashare video hii kama kipendezo zaidi pamoja na kulike. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali tukutane next time. Yes. Bye bye. See you at the next time.